Bonda, Kiki, nini cha kwanza kabisa ambacho huwa kinakuja kichwani biashara yako tu uliokuwa unaifanya ikafa au mtaji ukawa umeisha kabisa kwenye biashara yako?
Kwa sababu unajua ni kuwaza uliteleza wapi. Lazima uwaze kwa sababu kama usipojua uliteleza sehemu gani, basi yani wewe kufanikiwa tena sahau.
Inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu sana. Kwa lazima pia ujue kwamba kitu gani ambacho ulikuwa umekifanya na kimefanya wewe mpaka umedrop.
Okay.
Ukishajua hivyo, huko kwingine kusolve ni rahisi sana.
Kwa lugha ya Kiswahili wanasema usiangalie ulipodondokea, angalia ulipojikwaa.
Ewa.
Mashine.
Mimi kwanza kabla ya kufika kwa Kiki, nitapita kwenye njia ya Kiki. Kabla ya kufika kwa Kiki, cha kwanza nitakachokifanya, kwanza nitashtuka, nitajitahidi nishtuke mapema. Kwa sababu naamini kama nilikuwa nanunua mashati 10, alafu lengo langu nipate itakaniwezesha kununua mashati labda 12, alafu unaona unafanya biashara unabakiza mashati 7 na upati chochote, maana mapema inabidi ushtuke kwamba hichi ninachokifanya inabidi kuna sehemu siko sawa nako, nipaweke sawa. Kwa cha kwanza nitajitahidi nishtuke mapema. Yaani wakati kile ambacho nimewekeza ninachokipata hakiniletei matokeo yale ambayo nilikuwa nayatarajia, basi mapema sana nitajitahidi nishtuke. Yes.
Lakini pia unajua kuna ile ambayo unamshtua mwana. Yaani wewe unaona kabisa yule biashara yake sasa inaenda kubaya. Yaani inapoelekea ni sehemu mbaya zaidi. Lakini mwana ukimshtua anakuambia mbona ni kawaida tu kwenye biashara, itanyanyukaga hiyo yenyewe.
Na sasa umesikia Kiki, ukiona mwana wa aina hiyo, basi ujue yeye hata hicho anachokifanya sio kitu ambacho anakipenda.
Itanyanyukaga. Eh.
Kwa
No.
Okay.
sababu kama unakipenda kweli kitu chako, lazima tu ukianza kuona akiendi sawa utasanuka mapema sana.
Unajua kuna wafanyabiashara wengi, moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo wanazingatia ni kutosikiliza maneno ya watu.
Yes.
Kwa sasa yani wewe inawezekana ukawa unamwambia kitu ambacho ni cha kweli kabisa, lakini yeye yuko, yani yeye anaona kama bwana hem niache kwanza, acha akienda hivi hivi.
Yuko against na wewe.
Kuna mshikaji wangu mmoja hivi, yani na nilimwambia kabisa, nilimweka wazi nikamwambia, oya mwana, mimi biashara yako nimeiangalia, nimeona kabisa hapa kuna kitu hakiko sawa.
Yeah.
Kama hautaweza kuachana na vitu fulani, hii ngoma hii inaanguka.
Yes.
Hamna, haiwezekani, sio unajua saizi mabiashara pia watu washafungua mengi, kama hii inayofanya sio nini, kwa ni kawaida, ihitaji nyanyuaga, mambo yatakaa tu sawa sawa.
Hivi
Miezi miwili mingi chali.
Shwang biashara ikafa.
Sema kuna mtaani pia KP kuna mbinu zaidi ya moja kwenye hiyo engo.
Hivi
Kuna mtu niliwahi kukutana naye akawa anafikia hiyo level. Afu nikamsanua kama, wewe ndugu yangu mbona kama nikija sukari hamna, vocha hamna, yani soda hamna, unaniambia kuna juisi za jelo na nini. Mbona kama hivi?
Yeah.
Akawa anatabasamu tu, anacheka alafu anatulia. Kwa nini? Baada ya muda fulani vile vile wakati bidhaa zinaendelea kupungua, nikaja kuona yule jamaa amevunja upande wa pili wa lile lile eneo, afu analipanua lile eneo. Sasa nikasema huyu jamaa, yani mzigo unazidi kudondoka, alafu yeye anatanua eneo.
Tena unataka kuongeza, unaongeza duka tena.
Sikumuelewa. Wakati ameshusha mzigo mwingine sana, naona pamejaa, nikawa nazungumza naye nikasema hii siri yake nini? Akasema wakati ule wewe unaona vitu vimepungua, mimi nilikuwa nimetoa hela hapa nikawekeza shambani. Umeelewa?
Ah, okay.
Kwa hiyo nilizungusha kule, baada ya mavuno sasa nimerudisha ile hela, maisha yaendelee na mambo mengine yanaendelea.
Nakatanua pia,
Yeah,
Kwa hiyo
nakatanua pia.
kuna watu wako hivyo.
hapa mimi hata kama ungekuta kuna kitu kimoja, nilikuwa hii frame sirudishi.
Yeah. Kuna watu wako hivyo.
Kwa sababu kuna hela pia nimeipeleka sehemu inazo.
Yes.
Ndio maana nimekwambia watu wengi ambao wanafanya biashara, swala la kusikiliza ushauri ni gumu sana.
Yes.
Yaani ukute mfanya biashara anasikiliza sikiliza tu kila mmoja. Sasa kimwambia bwana hebu usifanye hiki sivyo, hawapo, hawafanyi hivyo hata mara moja.
Hivi
Mfanya biashara ni mtu wa kutake risk. Kama anaanguka anaanguka mazima.
Hivi unaamini kwamba wewe kuna mtu amebeba ndoto zako na wewe kuna mtu umebeba ndoto zake?
Duniani tunategemeana.
Kwa sababu inakuwaga ni ngumu sana wewe kujijaji kwenye business ambayo unafanya au kwenye maisha ambayo unaishi, lakini wewe unakuwa ni mtu mmoja ambaye unabadilisha maisha ya watu wengi kila siku kwa namna ambavyo pia unavyoishi.
Yeah.
Kuna mtu Kiki akikuangalia tu anabadilisha maisha yake the way tu unavyoishi.
Haki ya Mungu.
Kuna mtu akimwangalia tu Bonda anaona huyu mwamba mbona hii lifestyle yake naikubali sana, anabadilika pasipo Bonda yeye kumwambia au pasipo Bonda kukaa naye na kuongea naye. Mimi nikasema kuna watu wengi sana wanapata stress za biashara, hasa tu mitaji ikifa, lakini pia biashara ikifa kabisa. Watu wengine mpaka wanachanganyikiwa, watu wengine mpaka wanalazwa, yani watu wengine wanapata stroke za kutosha, nani kwa sababu tu
Kabisa. Watu wanapata pressure.
Na wengine wanapoteza mpaka maisha.
biashara maisha, kwa sababu tu biashara imefanyaje, imekufa.
Yeah.
Wakati tunapiga story jana Bonda, kuna sehemu niliwakuta nikawa tunapiga story. Wakati ndo nimefika tu kuna mwamba anakaa anahadisia kuhusiana na milioni 100.
Yeah, yes.
Iliisha ndani ya wiki moja. Sijui ushaelewa. Milioni 100 imeisha ndani ya wiki moja.
Ya wiki moja.
Kwa hiyo jamani kama alipata unani fulani hivi yani kwamba bana milioni 1 inaishaje. Kwa hiyo akawa na tamaa ya kupata zaidi ya ile hela ambayo ameipoteza ndani ya wiki moja tu.
Wenge.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapa amepata katikati. Nikasema ngoja mimi nichukue hii, nikaulize washikaji zangu mtaani. Bana, biashara yako wewe ikifa Au mtaji ukifa, nini cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ili kuhakikisha kwamba unarudi kwenye biashara yako?
Hamna mwana aliyosema anaenda kwa mganga.
Nisikilize, kuna watu wamezungumza huko. Ndugu zetu hawa hapa bana, kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza saa hii.
Mimi kama mimi, ikitokea mtaji wa biashara umekufa, kitu ambacho natakiwa nifanye cha msingi, kwanza itabidi niangalie eneo la biashara lilipo, kwa sababu unaweza kuta eneo la biashara unalofanyia kazi mzunguko wake ni mdogo, alafu then kodi yako wewe ni kubwa, au mahitaji mengine ni makubwa, so hapo mtaji lazima utakufa tu. And then ikitokea biashara hiyo mtaji umekufa, unaweza ukaamua ubadilishe biashara nyingine, uingie kwenye biashara nyingine, uchange labda hiyo biashara unaoifanya haina mzunguko mzuri, unaweza ukabadilisha pia biashara.
Maana ni kwamba unaweza ukabadilisha biashara.
Mm.
Washikaji zetu ambao huyu ni by the way ni mwamba ambaye anauza sana juisi. Yuko jirani na sisi kabisa hapa. Yeye ni mfanyabiashara mkubwa kabisa wa juisi.
Mm.
Nikaweza kuzungumza naye. Huyu pia anakwenda kusikika ni mfanyabiashara mkubwa kabisa wa mabati.
Mm.
Yeye anazungumzaje ikatokea biashara yake ya mabati, mtaji umekufa, lakini pia biashara yake imekufa kabisa. Yeye atafanya vipi?
Yaani hapo kama biashara ikatokea umefanya imekufa na mtaji umekufa, ndugu yangu, hamna kingine utakachoanza kufanya zaidi ya kukaa chini ukalia, ukajilaumu kwa nini umefungua biashara hivyo. Lakini kikubwa ni kulia, yaani hilo ndo la kwanza, haepukiki, yaani lazima ulie. Kama sio kulia, basi ulale siku nzima uamke na visirani, lakini ndo hivyo.
Mitazamo.
Mitazamo.
No comment kwenye mtazamo wa mtu.
Da, hello.
Yani kwamba yeye analia, akilala pia akiamka anaamka na visirani. Kwenye visirani huko ndo hajaelezea.
Da, hapo kwenye kulia.
Atakwenda kupigana na mtu kwenye kulia.
Lakini sema unajua huwa inatokea kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kuhandle matatizo.
Kulia kunapunguza vitu vingi sana.
Da.
Yaani kikubwa zaidi ni kwamba umelia, umetoa kitu moyoni.
Lakini mpaka sema cha kushangaza ni mpaka kujipanga kwamba nitalia.
Kumbe unakuwa umejiandaa kwamba hivi kulia
Unakuwa umejiandaa nitalia.
No.
unaweza kuwa umejiandaa.
Hapana.
Unajiandaa?
Hamna, huwezi kujiandaa.
Hapana, kwa sababu gani?
Labda kwenye maigizo.
Kwa sababu gani KP, kwa mfano huyu ambaye analia mara baada ya biashara yake au mtaji wake kuwa kama umedondoka. Ukikaa naye, ukikaa na watu wake wa karibu, utajua kabisa kwamba wakati unaanza kudondoka alikuwepo, yuko pale. Kuna namna unaona, unajua kuna ile namna kwamba na buku 5 ndani, ngoja nitumie buku 3 afu kesho nitapata nitarudishia, itakuwa buku 6. Wakati kesho huna minzi yoyote ya kupata hiyo hela. Afu kesho tena ile iliyobaki unasema ngoja nitoe jela. Unaona kabisa kwamba huu mzigo unakuelekea huu unaenda huu.
Mzigo unaisha.
Mm.
Sasa wewe baadaye unalia nini? Wewe baadaye unalia nini?
No, unajua hela, tabia ya hela bonda, tabia moja ya pesa.
Mm.
Pesa kadri ambavyo unazidi kuitumia pesa. Sijui ushaelewa? Na ndo kadri ambavyo unajua wanasema hakuna hela inayotosha.
Ah, kabisa.
Yani hakuna hela inayotosha.
Haipo.
Kwa hiyo wewe unavyozidi kutumia ukichange sasa hivi ukichange 10,000, my friend, hautoboi lisali moja.
Mm. Ah. Kuna muda
Mimi mwanangu wakati tuko sawa. Nikishaona hivyo najua tu kwamba mimi nimetumia, imeisha basi rudi.
unakuwa una shida na buku.
Unalia nini?
Yaani let's say unataka kupanda boda boda. Lakini unaona kabisa da na 10 nikichange basi bora nitembee.
Imeisha. Na unatembea kweli.
Sasa nafanyaje?
Verified.
Kidonge. Bwana, baadaye washikaji zangu tutapata nafasi ya kupiga stori na tutapata.
Nukta wachewe kubwa.